Musa. Mtazamo wangu mimi, CCM imeshameguka tayari na mgombea ubunge wa jimbo la Arusha naye Gambo tunamkaribisha, na sio hao, kuna msururu wa viongozi mbalimbali ndani ya vyama ndani ya CCM watakayejiunga na ACT Wazalendo. Naweza nikamchukulia kipindi kile cha Edward Lowassa marehemu alipomeguka, tutachukua jimbo la Kisesa na ndani ya nchi hii kwenye upande itokee bahati nzuri agombee urais, hapo moto umewaka kama enzi za Lowassa alivyowasha kipindi cha CCM. Na katika maoni yangu mimi nimempenda sana Luhaga Mpina kwa sababu moja, ni mkweli, ana data za ukweli na anasema ukweli na wala hafichi. Na ndani ya ACT Wazalendo tunataka vitu ambavyo vya uhakika, sio vya kubabaisha. Tunanyooka moja kwa moja. Na ninavyozungumza hivi, na mimi nilikuwa huko huko CCM kama makao makuu zaidi ya miaka 30 toka enzi za baba wa taifa mpaka mwisho wa Kikwete. Kwa hiyo naielewa vizuri CCM vizuri sana, na imezungukwa na watu ambao sio wa kweli. Ukisema ukweli unaonekana ni mbaya. Katika hili Mpina tunamkaribisha. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu, tukishaingia ndani yatatokea maoni. Akisema anataka kugombea kitu cha aina yoyote, tuko tayari kusema chukua fomu usonge mbele. Kama vyombo vimesha ripoti kwamba anagombea nini urais, mtu wa kwanza mimi binafsi namuunga mkono, na tutamuomba kiongozi wetu wa chama ambaye ni Mama Dorothy tuwe kitu kimoja. Maana sisi uchaguzi wetu ushindi si wa Dorothy wala si wa Mpina, ushindi ni wa ACT Wazalendo. Katika hili, na kwa vile ni mjumbe, baada ya mazungumzo haya mimi naingia mle ndani ili tukilikuta hilo jambo mimi nitajenga hoja katika hilo.
Mpina ambaye ni mpambanaji katika jimbo lake lile la Kisesa amepokelewa na viongozi wetu wa chama na kwa kweli tumefurahi, yaani nashindwa kueleza furaha yetu kwa sababu atatuongezea nguvu katika kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Hali itakuwaje? Tayari vyombo vya habari vinaripoti kwamba tayari ameshachukua fomu ya kugombea urais tangu jana. Ndio hapo jana pia ndio amekabidhiwa na kadi yake ya wanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Unadhani hali itakuwaje kwenye uchaguzi huu?
Kwa maana ya uchaguzi Hakuna tatizo.
Ndani ya chama kwanza?
Hakuna tatizo lolote ndani ya chama, tuko vizuri na tuko kwenye kikao cha kamati kuu, baadaye tutakuwa na halmashauri kuu na chama kitatoa tamko rasmi, lakini mambo yako mazuri sana, mazuri sana. Tegemee kwamba chama cha ACT Wazalendo kinawaletea mgombea urais bora atakayeweza kupambana na Chama cha Mapinduzi. Katika siasa hayo ni mambo ya kawaida tu, kama mpira tu. Usajili, wakati wa usajili unapofika, basi ni haki ya kidemokrasia mtu kutoka chama moja kwenda chama kingine. Kama ilivyokuwa haki yake kuingia ACT, ana haki hata kwenda kwenye chama kingine kama ataona inafaa.
Okay, na mnadhani ni sawa kwamba ukija leo na leo hiyo hiyo kutoka chama kingine
Ndani ya katiba yetu haimkatazi mtu kuwa mgombea. Hata akiingia leo, kesho anakuwa mgombea.
Kumpokea ndugu Luhaga Mpina, kwanza mimi naona kama dua imepokelewa, dua yangu imepokelewa. Nadhani Nilikuwa mimi hasa nilitoa ujumbe halmashauri kuu, nikawashauri viongozi wakuu kwa kupitia grupu letu la halmashauri kuu kwamba ningependelea sana mkutano mkuu au halmashauri kuu ya safari hii tuweze kukutana, muweze kuwashawishi watu wanne, watatu wanne, lakini akiwepo na Luhaga Mpina.
Unamwombea dua.
Nimtaja Mbowe, nikamtaja Gwajima, nikamtaja Gambo, nikamtaja Luhaga Mpina. Luhaga Mpina kwa watatu.
Kuishauri kwenye kamati kuu.
Kuishauri kwenye kamati, kwenye halmashauri kuu, kwenye grupu la halmashauri kuu. Lakini leo nimeangalia, nimesikia, kwa kweli nimefurahia sana. Nikaona kumbe dua zangu ambazo nilikuwa naziomba tayari zimewadia.
Na uamuzi wako au ushauri wako ulifanywa?
Ushauri wangu nadhani umefanyiwa kazi na najua kabisa viongozi wangu wako vizuri, ni viongozi ambao wanafikiria mbali na wanachukua kila aina ya ushauri. Lakini naona tayari ushauri umekamilika. Nilipofika leo hapa nikasikia kwamba Luhaga Mpina sasa amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefurahika sana, nimefurahi sana.
Nadhani ACT itakuwaje kwa ujio wake?
ACT kwanza, ACT inaamini kwenye uzalendo, katika upande wa uzalendo, na Luhaga Mpina ni mzalendo kweli kweli. Yaani katika wazalendo wa nchi hii Luhaga Mpina naweza nikasema ni namba moja, kwa sababu ni mtu ambaye halalii upande wowote. Yeye anaangalia haki ya Mtanzania, maisha ya Mtanzania na mwenendo mzima wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ni mzalendo ambaye yuko vizuri. Najua kabisa wananchi wetu kutoka kwenye majimbo tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti watalipokea kwa nguvu sana. Hata wale wengine ambao hawana vyama watajiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tayari kimepata mtu ambaye ni jembe, ambaye anataka kuja kubadilisha taswira ya nchi yetu.
Naitwa Lucas Mhoza Tibengana, ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita, kanda ya Dhahabu, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu. Tuko hapa makao makuu ya chama kwa kazi ya chama moja ikiwa ni kujadili mustakabali wa chama kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mwitikio mkubwa, watu wametoka mikoani wamekuja kutimiza majukumu kama wajibu wa viongozi wa vyama vya siasa hasa upande wa ACT Wazalendo. Suala la Luhaga Mpina kuja kwenye chama cha ACT Wazalendo kwangu mimi na viongozi wa mikoa ni furaha tosha, kwani ni mtu ambaye tunaamini ana uwezo mkubwa, lakini pia ni kiongozi. Alipokuwa bungeni tulimuona matunda yake. Hakuwa mwanasiasa wa upande mmoja, alikuwa ni mzalendo, lakini pia akizungumzia uhalisia wa taifa linakokwenda, na tunataka watu kama hao. Kwa sisi ACT Wazalendo tunampokea kwa mikono miwili, tunampokea kwa bashasha kubwa, akaribie. Na kwa pamoja, ukiwauliza viongozi wote wa mikoa Tanzania yote bara na visiwani, wana furaha kubwa kwa ajili ya Luhaga Mpina kurejea kwenye chama cha Wazalendo. Uchaguzi mzuri kwa chama chetu, lakini pia utakuwa ni uchaguzi mkubwa kwa sababu lengo ya chama cha ACT Wazalendo ni kwenda kushika dola. Kwa ujio wake sisi viongozi wa ACT Wazalendo mikoa yote tutatoa sapoti kubwa, tutaungana naye kwa nguvu kubwa na tunatarajia kuwa washindi kipindi hiki kushika dola.
Naibu Waziri Kivuli wa Maliasili na Utalii kwenye Baraza Kivuli la Mawaziri. Ujio wa ndugu Mpina kwetu sisi kama chama cha ACT Wazalendo lazima tuufurahie, kwa sababu chama chochote kile cha siasa ili kiweze kukua kinahitaji kupata wanachama, na bahati nzuri pia mimi ni miongoni mwa maafisa wa usajili wa wanachama, na tumeona kabisa kwa heshima ndugu Mpina amesajiliwa na kiongozi wetu wa chama na kuwa mwanachama. Kwa hiyo sisi kama chama cha ACT Wazalendo ujio wa ndugu Mpina kwetu sisi ni faida, ina maana chama kimeweza kuvuna mwanachama. Ndio.
Umechukuliaje pia na kitendo chake cha kuchukua fomu moja kwa moja kwa ajili ya kugombea urais?
Hiyo ni haki ya kikatiba kwa mwanachama yeyote wa ACT Wazalendo kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo. Kwa vile ameridhia mwenyewe akachukua fomu akawa mwanachama, ina maana mpaka amejisajili akawa mwanachama, ameisoma katiba ya chama, amezijua haki zake kama mwanachama. Kwa hiyo kuchukua fomu ametumia haki yake ya kikatiba.
KM Online TV.